Makasoro TV, the working television.
Mtazamaji wa televisheni ya Makasoro TV, bado nawajaribu kuwakaribisha tena leo hii katika Talanta ni Pesa Show. Nakwambia leo hii tumetembelewa na wageni humu studioni. Wameniambia wao ni wa mafanzi wakali wa timu kalikali hapa nchini na humu duniani. Leo hii tutapata fursa pengine tuwajue majina ili waweze kutuambia pengine majina yao, wanaitwa vipi, wanatoka sehemu gani ya Kenya. Kisha baadaye watuambie kama wao wako na talanta ipi. So wacha nimkaribishe wa kwanza hapa ambaye ni nahodha wao, angaa apate kusongea mbele. Hey, anatembea kweli kweli, namwambia ni shujaa hapa eh. Ni jitu la miraba minne, amechenga kifua hapa manze.
Yeah, asante. That's very fine.
Hey, kali sana eh.
Very fine, very fine.
Itakuwaje?
And go fine, sir.
Karibu karibu ndani ya studio eh.
I'm very fine. Thank you very much again.
Uh-huh.
Once again, this studio I've been here. This is not my first time being here.
All right.
The second time.
Yeah.
I'm very glad to be here.
How do you feel to be here the second time?
Thank you very much.
Exactly.
Actually, today Man U is playing, and I want to tell you that actually we are going to win.
Sasa wewe umekuja tu Man U na tushtua. So mtu wa Chelsea sasa niseme nini?
Of course. Aye. Chelsea timu ya bure kabisa. Mimi nawaambia ukweli.
Eh?
You know there are some teams.
Nakwambia since nikuwe mtoto mdogo, mimi nimeushinda tu nikishapikia Chelsea, Chelsea, Chelsea.
Eh.
Na nikikwambia saa hii eh?
Sasa ngoja wacha nikwambie hata unaenda kujinyonga.
Eh.
You're going to commit suicide. For sure this is the direct ticket that I'm telling you.
Eh.
And all the guy that is watching this thing right.
So you are promising me that if I continue, I mean, supporting Chelsea, my days are numbered.
Ai.
Naweza chukua hatua nyingine.
Tu nyingine team ni Jamo, team ni Man U, team ni Red.
Okay.
Yes.
Umekuwa shabiki wa timu ya Man U kwa muda wa miaka ngapi hivi?
I've been in this team Man U since Sir Alex Ferguson.
Since Sir Alex Ferguson.
Yes, it was very long time, long time ago.
Hiyo time yote mpaka saa hii. Ehe.
Yeah, this is the time that I was supporting.
Alafu ukijiona utakaa kwa hii timu kwa takriban miaka mingapi ijayo?
I'm going to be many years to come because I'm seeing good things ahead.
Ehe.
Yeah.
So it's like you want to sign a life contract with Manchester United.
Manchester United, Manchester Derby.
Hutaki kutoka huko. Kwa wajukuu wako Manchester United.
That is my team. That is all of them.
Girlfriend akienda Chelsea.
Manchester United. Tunaachana Karaza, I can't cheat you.
Wow.
Because by the way, kama uko na dem mwenye anatafuta support team ya Man U.
Yeah.
Ah, yeye bana. Dem mrembo.
So manze, kama uko huko na umemezea mate, leo hii ametekelea manze, lazima ukuwe Man U ndiye apate kukuwa namba ya simu. Tumeanza bila kufanya introduction kali kali. Last time tulifanya introduction, you were officially dressed, you came for another mission.
Yes.
Today you are here. You know you look awesome, you are handsome.
Again. Oh, please.
Yeah, pale kwa screen naona wajaribu kuandika message wanasema manze, ile namba yako ulipiga kidogo na pia unapata iko dunga, sijui kama ulikuwa kwa ofisi mission fulani ama ulikuwa umepanda ndege na ilikuwa kwa aeroplane mode.
Okay.
Haya, kitu kama hiyo sawa. Wakumbushe majina.
Okay. Okay, majina, my names are Odiwuor Michael Okoth.
Yeah.
That's my Odiwuor Michael Okoth.
Ni haraka sana bwana eh.
That is my official name.
Pole pole, moja kwa moja.
Odiwuor Michael Okoth.
Odiwuor Michael Okoth.
Okoth.
Bro manze, hiyo lazima uende pole pole eh.
Yes. Yeah, known as Msomi, known as MC Microphone.
Unajua ni msomi eh. Eh.
That is the name that I'm using.
MC Microphone. Mazee, mkienda pale YouTube, Instagram, social media platforms, MC Microphone eh.
MC Microphone. Yes.
Now, can you describe yourself in terms of height?
Height.
Eh.
In terms of height, what I can say is that I'm not that tall.
Yeah.
I'm just sized.
All right.
I'm not that short also.
Okay.
Yes.
What are your hobbies?
Hobbies first, I like football. That is first.
You like football?
I like football.
Uh-huh.
Apart from that, my talent, you know very well, I'm an MC, and MC is performing.
Yeah. You are an MC. Uh-huh.
And this is very simple and clear. I'm telling you, this is very serious.
Exactly.
And this is what I am normally do.
Exactly.
MC Microphone.
So, ladies and gentlemen, this has been trending all the way on social media platforms. The latest shows he has been doing, it's as far as the last week he was there live, all the way from which club was that?
Havana Lounge.
Havana Lounge. Eh?
Yeah, in Kisii.
Havana Lounge is one of the best clubs we have in Kisii town. So just walk in there, and sometimes you mention MC Microphone, you can begin one drink for free.
Go.
I'm telling you, of water, a bottle of water.
What up?
I'm talking about a drink. I don't mean that drink.
Hey.
So leo hii MC Microphone ametuletea wageni huku ndani.
Ras, wapile yangu.
So labda pengine nikupatie fursa wafanyie introduction kidogo.
Yes.
Yeah, at least eh.
Yenyewe ningependa kukazimiza hao wageni.
Ehe.
Karibuni sana wageni wangu.
So mazee, karibu kwa studio.
Yeah. Yeah, thank you very much. This is called You can introduce yourself. Please look at the camera.
My name's I'm called Frankie Free Stephen.
Yeah. Ai manze. Naambia leo wapenzi watazamaji humu studioni, tumefanikiwa. Tena wazito. Majina yao makali makali, mazito mazito. Hebu rudia moja moja, watu ni wasomi hapa.
Ah, lazima ukuwe na jina, lazima.
Learned fellows, eh.
Okay. You can repeat your name again.
My names are Frankie Free Stephen.
Frank Free Steven, eh?
Yeah.
Mzungu, eh? Alafu unatoka sehemu gani ya Kenya?
Mi natoka Migori County.
Unatoka Migori County.
Eh.
Unapenda kufanya nini?
Mi mostly I'm a volleyballer, but eh,
Yala volleyball. Oh, sasa nimepata mwenzangu hapa. Volleyball, volleyball, volleyball is my thing bwana. Hiyo ndio kitu nimeifanya kwa ball games by the way, I only do volleyball. Football kidogo naichukia. You know, I used to get discouraged by our drama teacher.
yes.
Alikuwa anauliza, vipi wanaume wenye wako na wanawake, wenye wako nomo, wanakimbiza ngozi ya ng'ombe iliyokufa imewekwa boom bwana.
Ah, usidanganywe Makaras. Usidanganywe hapo, usidanganywe. Umedanganywa.
Kwani volleyball imeundwa na nini?
Hapo umedanganywa. Ah, volleyball for sure.
Volleyball at least unaona, eh?
Let me tell you something.
Unaona, hata nikwambie, ukiona kama ni football, somebody can deliberately anaweza acha kupiga mpira na kupiga teke bwana.
Yeah.
But unajua nini?
Ah, yeah.
Unajua nini?
Football is like
Unajua football ukiangalia kwa stadium, watu wangapi huwa wana attend hiyo?
Yeah.
even here,
Of course ni wengi.
Eh, ni wengi.
they are very many.
Na volleyball,
Volleyball.
Also
Volleyball, field ni kidogo ya volleyball na fani si wengi.
Not that you can't compare volleyball. No, but you can't compare.
that's why unasema ati football ni ngozi ya nini?
Eh. Eh. Ile ni game ya kifo bwana. Ile.
Ngozi, amesema ni ngozi ya ng'ombe.
Unajua?
Ngozi ya ng'ombe iliyokufa ambayo imewekwa pumzi. Alafu watu normal 22 wanakimbisha ngozi
Ah,
Unajua ukitaka game risky ni volleyball.
bwana. Yeah. Volleyball.
Unajua ni kwa nini?
Sijui.
Volleyball ile time mtu ana spike.
Eh.
Unajua huyu mwenye ana receive huku ball ako in a very dangerous situation.
Yeah.
And again, by the way, if you don't know, where there's a lot of corruption, and there's corruption is volleyball.
Yeah.
Volleyball.
Volleyball, there's a lot of corruption.
Kuliko football.
You can't compare volleyball
Wewe angalia football siku hizi.
Sasa.
with football.
Uh-huh.
Yeah, there's a lot of corruption.
Alafu angalia in terms of wealth.
Yeah.
Yeah.
Well, yeah.
Ule tuseme for example, sahii Cristiano Ronaldo, unajua huwezi pimanisha na kuna volleyball fulani hapa hivi.
Yeah. Uh-huh.
Volleyball.
The best volleyballer
Yeah.
Yeah.
anaitwa
from Japan ama
from Japan, is from Japan.
Is the guy from Japan?
Yeah.
ni shida.
Uh-huh.
Yeah. Shit.
Nadhani hiyo tu, nadhani hiyo.
You can't know because you don't know. You don't know.
Because you don't have
Of course you can't know because yeah, hawajulikani.
Hawajulikani, hawajulikani. But football,
Actually, football.
yeah.
Cristiano Ronaldo anajulikana.
Cristiano Ronaldo. Kabisa.
Lionel Messi.
Uh-huh.
Even a child that is born 2010 knows Messi.
Yeah. Cristiano Ronaldo the GOAT.
Cristiano Ronaldo.
Yeah.
Alafu mtoto wa GOAT Alejandro Garnacho.
Wow.
Unajua
Alessandro Garnacho.
The ancestral tree.
huyu ni mtoto wa the GOAT Cristiano Ronaldo.
Ay, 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 Alessandro. So the goat. Cristiano Ronaldo.
Tuachane na
Cristiano Ronaldo Junior.
So guys, in the room today we have got fanatics wale wa footballers and we also have a volleyballer here.
Yeah, but
Ukiangalia kidogo wamevalia jezi za Manchester United.
Oh, timu moja.
Manchester Snap.
the team is club.
Wanasema ni timu kubwa eh?
Timu moja.
Yeah, Snap.
Eh,
Ah, the Red Devils eh?
Yeah, the red.
Manze nakwambia leo hii wameingia, wamedunda ndani kidogo. Tulikuwa tumejua huyu majina, akasema majina mazito.
eh.
Ilikuwa
Frankie Free Stephen.
Frank Brim Steven eh? Wakitaka kupata kwa social media.
Kwa social media I'm not much known, but ukienda FB natumia tu Frankie Steve.
Okay. Wanakupata huko.
Eh.
Basi bila shaka twende kwa mgeni wetu mzito hapa nakwambia eh.
Ah,
Huyu ndiye anafaa kupiga pale kwa sababu yeye ni mrefu
ngoja,
Siko
kutuliko.
ah, ah, ah.
kama Steven.
Eh,
Eh.
Huyu ndio Kobbie Mainoo, lakini kwa majina anaitwa Brian Yobrak Ochieng.
Eh. Wa Brian Yobrak Ochieng.
Yobrak Ochieng. Yobrak, kama hujui Yobrak inaandikwa hivi.
this
Eh, Samuringo.
Hiyo ndio Yobrak.
hapa.
Brave, eh.
Sawa, hiyo ndio jina.
Free. Free, eh. Hey, barabara.
So social media, Facebook napatikana kama BJTJ.
Eh. Eh.
Yeah, BJTJ.
PJ TJ. PJ TJ.
Yeah, B that is capital B, then unaandika J, J A Y.
Eh. Eh. Oh.
TJ capital T J A Y.
Wow. Leo nakwambia watazamaji hapa watazama.
What's up? Yobrak.
Yeah. Yeah, we ni hobbies, tuende hobbies sasa. Can you give me the list of the best three hobbies?
In fact, yangu naweza sema kaa kukula ni hobby siku hizi.
Yeah. Wewe.
Kukula ni hobby by the way.
By the way, kukula ndio.
Kukula ni hobby.
Eh.
Sasa after kukula football.
Chapa.
Eh.
Hobby number 2.
Hebu ngoja pole pole.
Chapati.
Kukula siku hizi ni hobby.
Kwani Makalas, you don't know that eating nowadays is a hobby.
Ah, it's a hobby.
Aye.
So una prioritize hobbies eh, from the best.
Sio samaki anakula chapati.
The best one
Sasa
Oh, from the best.
eating.
kukula.
Eh.
Eating.
Ehe, wow.
Kukula.
That is the
Actually huwezi survive kama
Ni kukula eh?
Eh.
Kula.
kukula.
Hajasema anakula nini lakini anakula.
Eh.
Eh.
Ni kukula.
Unajua?
Ehe.
Second one, football.
Football.
Hata saa hii naenda football.
Eh.
Kabisa.
In fact, leo Manchester wako na game.
Ehe.
Manchester versus 20. Sijui hiyo team inaitwa aje, but
Ehe.
Tunaenda kuchapa.
naenda kuichapa.
Yaani unaenda ushinde, hata hujui unaenda kucheza na nani.
Correct score 4-0.
We don't know.
Ehe.
Eh,
4-0.
Leo. Hiyo ni odds number 2.
Take record eh? 4-0. Na kama ulikuwa hujaekelea beti, washasema.
eh.
Aeke bet.
Waeke beti.
Obvious, ni smart win.
4-0.
Kama una stake nitafute at Yobrak WhatsApp.
Eh. Na usiposhinda, ako hapa, niko naye kwa studio.
Eh, ako hapa.
Lazima tu utashinda.
Na ukishinda fungu la 10 hata 10%.
Kabisa. Lazima upande mbegu.
Ah, so umetoka sehemu gani ya Kenya?
Yobrak anatoka Homa Bay County, the very blessed land.
Homa Bay County. Hallelujah.
The blessed land. By the way,
Ehe.
Ah, kushinda Migori.
relax.
Haiwezi shinda Migori na Migori
Relax.
Haiwezi shinda Migori.
ndo madhabu.
Zi. Mlitoa.
Kila mwamba ngoma ngozi vuta kwake.
Eh?
Na mimi niseme Nyamira is the hapo ndio Mungu Jesus alikula lunch akiumba dunia.
Lakini unajua
Migori, by the way, what do you know? Do you know many about Migori? Migori, that is where the gold that build the England.
Mm. Cool.
The gold build England pale.
Ikatoka Migori
Ilitoka Migori, Nyatike kwa dem Nyatike.
Iko Nyatike.
ikaenda kubuild England.
Ikaenda kwa build England.
Eh.
So we are proud of it, by the way.
kumaanisha Migori hakuna watu wala net. Kwa sababu huwezi niambia ati gold imetoka Migori inaenda kujenga England.
Hapana, that is not the case.
Unaona?
Ah, tuachane na hiyo, tuachane na hiyo.
Ah, that's not the case.
Okay, bado nilikuwa na introduce myself.
But the good thing. Eh.
Relax.
Endelea, endelea.
Homa Bay ndo pali we have tuko na
Ehe.
Hapana mchezo.
upcoming president Dr.
Mhm.
Gladys Nyasuna Wanga.
Ng'ombe hapana mchezo.
Ah.
Huyo ni president at in fact hakuna maana, hakuna competitor wake.
Eh.
Eh.
Hakuna president.
Ni president 2037.
2027.
Do 37, 37. Ah, ah, ah.
2027.
27.
Sawa sawa, tusiingie siasa sana hapa. Amesema ni Homa Bay, ametuambia kwamba Homa Bay ndio wako na president eh? And by the way, if wishes were horses, but we hope for the best, ndio.
Kabisa.
Yes.
Anything can happen. We cannot just put that one down. So guys, I'm so happy that we've really met today and we are in the studio Makasoro TV. And before we just finish, I would have wished that you give them their phone numbers if you don't mind. And you can also declare your stand. If you are booked single, yeah, if you are taken, if you are still searching, you know, you are so handsome. I can see down there on the screen, they are just writing the messages. Wanasema, oh, Makasoro, huyo wa black is black in style, is tall, tall.
Yeah.
Mwingine anasema mi nataka huyo wa volleyball, eh.
Tini TI.
Na mbona nakaa mfupi hivi, atafikia neti kweli?
Eh.
Alafu wanasema kuna sherehe kesho hapo, kuna pasha hapo inafanyika, wanataka kuona uwezo wa huyu MC Microphone.
Achana na hiyo.
Yeah.
So kesho wamesema upambe, ushike microphone kidogo, wazee wapate kukujaribu eh.
Kabisa, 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 kabisa. Yeah.
So namba yako ya simu hapo wanaweza kutafuta.
Kwa namba yangu ya simu WhatsApp 0702 62 87 24.
Yeah. Bas.
Hiyo kila mahali mtafute, text, WhatsApp, calls kabisa.
Jina wanasema waangalie.
Jina ni Yobrak kama kawaida.
Yo Brak, yo Brak, yo Brak.
Yobrak.
Best, best. Next, namba ya simu.
Ah, namba yangu ya simu unaweza nipata nayo WhatsApp ni 07 46 64 83 48.
Mimi nimevuta. Ila yangu.
Yes, and before I leave, nataka kumgotea mpoa wangu anaitwa Karo.
Wow. Ehe.
Yes, nataka kumsalimia penye yako ajue eti nampenda.
Ehe. Karo mrembo warembo ushasalimiwa.
Kabisa kabisa.
Wasome lebo, wasome lebo, wasome lebo.
Ah, kijana Kobe Maino.
Pronunciation tunaisoma aje?
Yeah,
Free.
Free, hey, manze. Asante sana.
Awesome.
MC Microphone.
Okay, thank you very much.
Manze maliza hii kitu.
Yeah, mimi naitwa MC Microphone hapo live wire bila chenga kiny mit maratari. Jodala wa kana wuodi kiny mit maratari.
Eh.
Jodala wa kiny wan kanyo Ufanisi Resort sama chon. Jodala goluku maratari. Jo kiny goluku jo manyo jo maler gi ler moro ma yako ya.
Kia
And again, be well dressed and tomorrow we are going to be there live wire MC Microphone. Mit maratari. Namba mar sime 074344 4328.
Haki ya nani?
Kiny mit maratari manya kamano weche.
Venye inafaa.
Another friends, I would like to welcome also this friend called Fidel Tara.
Aha.
Another one is called Levis Okelo. Those are my friend, and I really like them very much.
Right.
Those are my friends.
Na namba ya simu, namba ya simu.
Namba ya simu nimesema 0743 44 43 28.
Okay. Aha. Wow, guys.
Awacho maber.
Makasoro.
Thank you very much.
Thank you very much.
Karibu tena.
We really like this.
Kesho tukutane.
Pola.
Show ni kali hapo.
Show ni kali hapo.
Bashi itapamba.
Live wire.
Msipoteze.
Wanna vibe tonight.
Yeah.
Wanna vibe.
Tutakuwa live.
Live kabisa, anguka nayo, twende down.
Thanks, thanks, Guys.
Walege.
Rastafari, King of Kings, vile vile Haile Selassie, Jah bless the Rasta man, conquer the Babylon.
Yeah, man.
Makasoro TV, the working television.